You're bombing like a bomb with Giant Man.
Mtoto wa kiume wa rais wa Uganda Yoweri Museveni, ambaye pia ni kiongozi wa juu sana kwenye taifa hilo, aitwaye Muhoozi Kainerugaba, kupitia Twitter siku ya jana alitweet hivi: kama ndugu zetu, kaka zetu na dada zetu kwa nchini Marekani wameshindwa kujenga sanamu ya msanii mkubwa mwenye asili ya Afrika, nataka niwasaidie. Nataka nijenge sanamu ya Tupac huko kwa anakotokea, ni sehemu ambayo alizaliwa rapper Tupac Shakur. Na mwisho tu akaandika may the great man rest in peace. Sasa kama ambavyo unafahamu kwenye historia Tupac Shakur inafahamika wazi alizaliwa Juni 16 mwaka 1971 huko East Harlem, New York nchini Marekani, na ni miaka 27 tayari imekwisha kupita tangu afariki. Lakini unapozungumzia masuala ya sanamu, kama ambavyo watu mbalimbali wenye ushawishi ama wana mchango fulani kwenye jamii kwa nchini Marekani ambavyo wamekwisha kuzoeleka, rapa huyo pia sanamu zake zipo kwenye baadhi ya maeneo katika miji mbalimbali kwa nchini Marekani, hata kwenye mataifa mengine makubwa kama Ujerumani. Lakini East Harlem, New York, sehemu ambayo ndiko alikozaliwa rapa huyu, hakuna sanamu yake, licha kuwa mama yake alijenga sanamu ya mwanaye kwenye garden maalum ambayo ilipewa jina la Amaru Shakur Center of the Arts huko Georgia nchini Marekani. Mamake mzazi wa Tupac anaitwa Afeni Shakur, na ni eneo ambalo watu mbalimbali wamekuwa wakienda kupata picha, kutembelea kama sehemu tu ya kumwenzi rapa huyo. Sasa kwa hiki ambacho amekisema kiongozi huyu wa juu wa jeshi la nchini Uganda kwa sasa limeweza kuchukua nafasi pakubwa sana, hasa kwa kuzingatiwa kwa hiki ambacho amekisema, yani kwa nchini Marekani, eneo ambalo anatokea Tupac Shakur, kwa kutokufanya kitendo hicho, yani kuwa na sanamu kama sehemu ya kumwenzi rapa huyo kwa yale mazuri ambayo aliyafanya, basi anataka kutoa msaada huo, yani kwenda nchini Marekani kuwasaidia kujenga sanamu ya rapa huyo ambaye alifariki akiwa na umri wa miaka 25 tu. Muhoozi kwenye tweet aliambatanisha kabisa na picha za Tupac Shakur kama unavyo, na ni kiongozi ambaye kwa sasa amekuwa akizingatiwa ama amekuwa gumzo kwa nchini Uganda na nje ya Uganda kutokana na matendo ambayo amekuwa akiyatenda na hata kuyasema. Ni hivi karibuni tu alitangaza kuuteka moja mji wa nchini Kenya, lakini akaja pia kutangaza kuwa ana nia za wazi za kugombea kiti cha urais nchini Uganda. So haya ni baadhi ya yale mambo ya ajabu ambayo huyu jamaa amekuja nayo. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.